Na majukumu mengine ya familia. Karibuni tena nyumbani mwa Bwana. Sawa, kweli 10 kuhusu maombi. Kweli 10 kuhusu maombi. Kweli 10 kuhusu maombi. Moja kati ya changamoto ambayo mnapaswa kuishughulikia hapa, yeyote anayejua kusoma na kuandika anapaswa anunue notebook nzuri na Biblia. Yaani kama Mungu amekujalia umepita hata darasa 7 hivi, hupaswi kukosa sehemu ya kuandika notes za ibada. Sio kitu kizuri, ni kitu ambacho hakipendezi na hakimpi Mungu utukufu. Kuona unakuja kanisani kama mtalii au unaandika kwenye simu. Hapana. Hapana, kwa kweli, yani sio sawa. Napaswa kuwa na note, sio daftari la msomi. Notebook walau hata zile za 1500, hata yale manani makaunti, vile vikaunta vidogo vya 1500. Walau hata kale. Yaani inakuwa inapendeza kwamba wewe unajali unachokiandika, kwa sababu sio kwa ajili yako. Kuna mtu anaweza akasoma hata ile somo miaka 10 ijayo akavuka sehemu. Watoto wako watasoma yale mambo, hatapata. Sio kila mhubiri uliyomuona wewe mtoto wako atamuona. Sio kila kitu ulichokipata wewe watoto wako watakipata kama kilivyo. Usipokitunza, Biblia inasema kuna siku za mwisho kutakuwa na njaa ya neno. Sio njaa ya chakula, kutakuwa na njaa ya neno. Watu watakuwa na kiu na neno, lakini litakuwa neno la Mungu litakuwa adimu sana. Kwa hiyo sasa sisi tunapaswa kutunza chakula ambacho Mungu anatupa. Kweli 10 kuhusu maombi, kweli 10 kuhusu maombi. Kweli ya kwanza, kweli ya kwanza, Mungu amsikilizi mwenye dhambi. Kweli ya kwanza kuhusu maombi, Mungu afanye nini? Au awasikilizi wenye dhambi. Kitabu cha Yohana sura ya 9, Yohana Mtakatifu sura ya 9. Yesu alipomponya yule kipofu, wale ndugu alimwambia, wewe mpe Mungu tukufu, huyu ni mwenye dhambi. Yule ndugu akawajibu, Yohana 9:31, akajibu hivi, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake, Mungu humsikia huyo. Naomba tufungue Biblia. Leo sina haraka sana kwa sababu kama ni maombi mnaweza mkaomba. Ukielewa na kanuni za kuomba unaweza kuombea hata nyumbani. Naomba ufungue Biblia sasa kama unayo. Kama una, gongea kwa jirani. Sogea kwa mwenye Biblia. Sogea kwa mfano kae hapa kwa Pastor Ima hapa. Yohana 9 mstari wa 31. Kweli ya kwanza ambayo haipaswi kusahaulika kwenye moyo wako wala akili yako ni kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Mungu afanye nini? Hawasikii wenye dhambi. Yohana sura ya 9 mstari wa 31. Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 31. Tusome pamoja, 1 2 3. Soma kwa sauti sasa. Hapana, msomi mnanong'ona. 1 2 3. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Hayo ndio maandiko yanavyotuambia. Maandiko yanasema Mungu hawasikii wenye dhambi. Nikupe tu siri, maombi pekee ya mtenda dhambi yanayosikilizwa ni maombi ya kutubu, akimaanisha kuacha. Mtenda dhambi anaposema imetosha, nimeishi hovyo, nimejua na kwa nia ya dhati nimeamua kuja kwako, Mungu nisamee, nipe nguvu ya kutoka. Hayo ndio maombi pekee ya mtenda dhambi ambayo Mungu anafanyaje? Ila mengine yote, Mungu nibariki, Mungu niinue, Mungu nifanikishe, Mungu mume wangu, Mungu ndoa yangu, huku unaendelea na dhambi, ni kujidanganya, unapoteza muda. Maombi pekee ya mtenda dhambi ambayo Mungu anayasikia ni Mungu nisamehe, Mungu nirehemu, niko hapa. Na sio unasema mdomoni afu moyoni umaanishi kuacha, kwa sababu kuna watu wana kutubu au kugeuka au kuomba msamaha kwa Mungu ni kama njia fulani hivi ya kujitia moyo. Yaani anajisikia vibaya kwa sababu ya dhambi, kwa hiyo anataka walau apate faraja. Kwa hiyo anasema Mungu nirehemu, nisamehe, lakini ukikagua ndani amaanishi kuacha anachofanya. Hiyo sio toba wala huko sio kutubu. Kitabu cha Mithali 28 mstari wa 13, Mithali 28 mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi, Mithali 28 mstari wa 13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Umeona ni mafanikio yanategemea dhambi na usafi. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha, aziungamaye na kuziacha atafanyaje? Atapata rehema. Sio anayeziungama alafu anazirudia Jumatatu mpaka Jumamosi, alafu sasa Jumapili tu tunaanza na toba, anatubu tena. Yaani maana yake sasa inakuwa ni vichekesho, ni maigizo. Mungu anakuwa sasa huyo achana naye, hata msipoteze muda kumsikiliza, hakuna chochote hapo. Ukiungama inapaswa iambatane na kuacha. Usitubu kama una uhakika kwamba umeamua kuacha. Toba si toba mpaka iwe inaambatana na nini? Na kuacha. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Maandiko yanasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Dhambi inaondoa burudani kwenye maisha. Dhambi inaondoa burudiko, inaondoa maisha ya raha ambayo Mungu amekusudia. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Tazama, mkono wa Bwana si mfupi au haukupunguka hata asiokoe. Mkono wa Bwana unayemsoma Mwanzo hadi Ufunuo kwenye Biblia, maajabu, miujiza. Huyo Mungu hajageuka, mkono wake haujapunguka. Lakini Biblia inasema tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata asiokoe, hata asifanye miujiza, hata asiponye, hata asiponye ndoa yako, hata asisaidie watoto wako, hata asisaidie kazi yako, biashara yako, asikuinue, asikufanikishe. Sema sasa, wala sikio lake sio zito hata asisikie. Alafu anaendelea bia akasema, lakini dhambi zenu na maovu yenu vimewafarakanisha na Mungu, hata hataki kuwasikia, na maovu yenu yameuficha uso wake. Sema dhambi, sema uovu. Ehe. Kwa hiyo maisha yoyote yasiyokuwa masafi, rafiki yangu uliyeko hapa, yanakufanya uwe mtu unayesema tunaomba, ni mwaka wa 6 huu tunaliombea. Mungu kuna siku atafanya, achelewe wala wai. Lakini asilimia kubwa wala sio Mungu achelewe wala wai. Maisha yako sio mazuri, unajichelewesha. Unapokuwa unaishi maisha ya dhambi unajichelewesha. Mungu hawasikii wenye dhambi. Hiyo ndio kweli ya kwanza unapaswa kuondoka nayo hapa. Kama hutaki kuacha dhambi, acha kuomba, kwa sababu hakuna Mungu atakayekusikia. Umenisikia vizuri? Hiyo ni kweli ya ngapi? Kweli ya pili au namba 2. Maombi ni jambo la moyo, sio jambo la mdomo tu. Maombi ni jambo la moyo, sio jambo la mdomo. Maombi ni jambo la moyo, sio jambo la mdomo tu. Kuna watu wengi wanapiga makelele hata makanisani, ba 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 ta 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 da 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 da. Baada ya dakika tano anatulia, anakuwa anatembea tena. Hapa nafikiria nyumbani pale hivi, nimefunga mlango sijafunga. Nyie mkimwona mnaona kama yuko busy. Mungu yuko tofauti. Mungu hababaishi na matendo mengine ya nje kama moyo wako haumaanishi kinachosemwa na mdomo. Mungu anaangalia moyo. Yaani Mungu inapokuja swala la maombi anaangalia moyo na mdomo vinaongea kitu kimoja. Akikuta mdomo unasema kingine, moyo unawaza vingine. Kwa mfano unasema wewe ni Mungu usiyeshindwa lolote, wewe ni Mungu unayeweza, hakuna kama wewe. Ila moyo unasema ila kodi ni kesho napaswa kulipa na sina pa kuitoa. Sijui natoka wapi. Mungu anasema huyu anatania. Acha, hebu funga hiyo sauti anatupigia kelele. Hebu tuendelee na wanaomaanisha kutoka moyoni kwamba anakisema Mungu anaweza yote, anamaanisha Mungu anaweza yote. Akisema Mungu ana nguvu, wewe ni Bwana mwenye nguvu, ni kweli unamaanisha kutoka ndani kwamba hakuna nguvu nyingine inayopingana naye au inayomshinda yeye. Ila unasema wewe ni Mungu mwenye nguvu, magonjwa yote yanapiga kwako yanakutii, hakuna lisilokutii. Magonjwa, ukimwi unaogopa, baba, ukimwi unakutetemekea, unakuogopa. Alafu moyo unasema ukimwi, ukimwi jamani, tusitaniane. Mungu anasema huyu anatania, hebu funga, anatupigia kelele. Sitaki Kusikia kelele zake. Kwa hiyo Mungu anachokiangalia cha kwanza, usije ukapoteza muda kwenda kuomba wakati moyoni mwako uamini unachokiomba. Unapoteza muda. Wengine mmekuja hapa leo mnaumwa, kuna mtumishi amekuja atawaombea. Jana watu walipona. Sasa acha nikajaribishe. Kwa Mwamposa nimekwenda na kwa kule nimekwenda, na wapi, kwa kweli hata mimi mwenyewe naomba, lakini acha tu twende tu tujaribu, kuombewa ni bure. Wewe umekuja kupoteza muda, utapona. Kwa sababu kama haitoki moyoni haijibiwi na Mungu. Mathayo 15 mstari wa 8. Mathayo 15 mstari wa 8. Yaani nisikilize, bora hata sauti isitoke lakini unamaanisha moyoni, kuliko kuwa na sauti kubwa nzito, kilio, Yesu. Ila huku moyoni sasa hewa. Ndio nakufundisha kwa nini maombi yangu yanajibiwa, ya kwako unaona kama yanachelewa. Mimi namwombea hata mtu ambaye ugonjwa huko kwenye mwili wake anaumia yeye, na Mungu ananisikia, anamgusa mtu aache kuumia. Sasa wewe uone kwamba mimi Mungu ananipendelea sana. Kwa hiyo maana yake Mungu anayenijibu mimi anaweza kujibu wewe. Ni yale yale tu. Sema tu mimi huwa ndani yangu sina swali. Yaani hata mtu asipopona hainihusu sana, mimi ninakuwa nimemimina moyo wangu wote kwa Mungu, sitanii. Ila wewe unaweza kukuta unasema kingine mdomoni, moyoni kingine. Baba, mtu ukaona ndugu yako yuko ICU amelala hapo. Baba, unaweza mambo yote, hakuna aliye kama wewe. Baba, tunakuamini, utamuinua kitandani, hakuna linalokushinda. Baba, tunamuinua, asante kwa kuwa wewe. Toka nje. Vipi? Hali yake dakika yote unaweza kusikia lolote. Sasa ulikuwa unaomba nini? Ulikuwa unaomba nini sasa? Si ungekaa nyumbani ukasubiri mkaanza kuandaa matanga tu kabisa. Ndivyo mlivyo wengi hapa. Hapo umekuja unataka tuombee biashara yako, Mungu akuinue. Tukianza kuomba hapa kidogo, nimepokea kwa imani, imekuwa ukienda hali ya uchumi imekuwa mbaya sana, kila mtu analia. So ulikuwa unaomba nini? Mathayo 15 mstari wa 8. Yesu anasema watu hawa uniabudu kwa midomo yao tu, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Mungu hapendi unafiki wa hivyo. Unasema kingine mdomoni alafu au unaomba vingine, ukitoka unaongea vingine huko nje. Jana kuna mama mmoja alikuwa anawaongelesha wengine kwenye foleni hapo wakati wa chakula, akasema hata mchungaji anajua kwamba ninaumwa. Alafu Yesu ametoka kumponya hapa, alikuwa na ganzi, haipo, imeondoka. Vipi? Ghafla nikatokea. Akashika hivi uso kwa aibu. Akamwambia wewe unaumwa shangaa. Wewe si umepona wewe? Sasa hawa ndio watu ambao tunao makanisani sasa. Sasa mimi sio Mungu, unaweza kaelewa Mungu anaweza akasirikaje kama mimi naweza nikajisikia vibaya. Maombi ni jambo la nini? La moyo, sio jambo la mdomo tu. Kama kitu ukiamini moyoni, kaa chini, soma neno mpaka ujenge imani ya kwamba nikienda kuomba jibu ni ndio tu. Kwa nini hampati matokeo? Ni kwa sababu ndani yako unakuwa unasema Mungu aliyegawanya bahari, lakini hujawahi kutafakari kweli bahari iligawanyika. Yaani ukaona kabisa moyoni bahari inawezekana kugawanyika. Ili unapokuja kuomba unaomba bila mashaka, bila wazo la pili. Wewe unatoka tu kwa umekurupuka zako, Mungu wa Elia, Mungu wa moto, Mungu wa nini? Hujui hata moto ulishuka wapi, hujui hata ilipo. Kuja kutusumbua tu hapo, unatupigia kelele kubwa kubwa muda, alafu matokeo hayapo. Mimi na namna yangu ya kufundisha ambayo inakera kidogo, lakini nakufanya uamke. Ndio Mungu alivyoniita mimi. Kwa sababu ndio ukweli sasa, ndio maana hatuna majibu. Ndio maana tunawapaparikia mitume na manabii wa Dar es Salaam wauza maji na chumvi. Kwa sababu sisi hatujui kuomba. Sasa hizi ndio siri zenyewe sasa za kufanya uwe muombaji mwenye matokeo. Omba kwa nini? Kwa moyo. Yaani kama kitu una uhakika nacho kwamba jibu ni ndio ndio, acha nenda katengeneze moyo wako kwanza. Ufike mahali ambako mtu akwambia haiwezekani, unamwambia wewe ndio umesema, mimi naona inawezekana. Umenielewa vizuri? Maandiko mengine, maombi ni jambo la moyo. Zaburi ya 66 mstari wa 18. Hali ya moyo wako inaamua maombi, yani kuhusu maombi, kuhusu maombi na moyo, maombi na moyo. Zaburi 68 mstari wa 18. 66 samahani. Zaburi 66 mstari wa 18. Zaburi ya 66 mstari wa 18. Maandiko yanasema hivi, kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Mungu asingenisikia. Sema kama ningewaza maovu moyoni mwangu. Matokeo? Bwana asingenisikia. Kwa Kwa kama hali yako ya moyo ni chafu, moyo wako una tatizo, hata kama unaomba kama risasi zero. Unapaswa kuhakikisha moyo wako umekaa vizuri. Huna mtu umembeba, huna mtu umemshikilia, hauna vinyongo, hauna nini, ndio uombe sasa. Kwa sababu kama kuna hali mbaya moyoni, maombi hayajibiwi. Unanisikia vizuri? Haya, andiko lingine, Yeremia sura ya 29 mstari wa 12 hadi wa 13. Mungu anataka kabla ya kuomba awe ameukamata moyo wako 100 kwa 100. Yaani kusiwe na nafasi nyingine. Kwa mfano unasema hivi, Baba tuokoe na corona. Huko unasema na chanjo nayo inatibu. Sasa wewe baki na kimoja, chagua kimoja. Mungu au chanjo? Wataalamu, baki na wataalamu au Mungu. Napokuja swala la unataka jibu, usiwe na mbadala alafu na Mungu. Usiwe na Biblia ndio ile amri inayosema usijifanyie miungu mingine. Yaani maana kama unasema ni Mungu, ni Mungu. Kama unasema ili Mungu ameshatupa jibu, Mungu muache kabisa, usimchanganye, yani baki na hilo jibu. Yaani wewe unasema Mungu naomba unisaidie nipate hii hela ndani ya wiki hii nilipe, afu wazo lingine hivi nikakope kwa nani? Sasa kama unajua ni kukopa, kwa nini unahitaji kuomba? Si ukakope tu. Mungu anataka moyo wote. Inapokuja ishu ya kuomba, ndani yako usiwe na vinyago vingine, usiwe na kitu kingine ambacho unasema ikiferi maombi nafanya hiki. Sasa maombi kama unajua yataferi, kwa nini uje kuomba sasa? Haya, soma Yeremia 29:12 hadi 13. Maandiko yanasema, nanyi mtakwenda na kuniomba, mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Yaani unapokuja mbele za Mungu unasema Baba, naleta watoto wangu, sio unasema nina mbadala mwingine. Yaani maanake kama wamekushinda wewe kuwalea, usije ukafikiri kwamba wewe omba. Yaani mwambie Mungu sina mwingine, na kama ni sina mwingine ni sina mwingine, Mungu ninyoshee hao watu. Labda unakuja kuhusu mume wako, unataka kumwombea mume wako, alafu unasema moyoni, unasema namuomba Mungu, lakini pia nitaita washenga. Sasa kama unajua kuna washenga, ita washenga, achana na maombi. Chagua kimoja. Yaani Mungu hataki uwe na kwenye jambo moja unajibu zaidi ya yeye, alafu unakuja kuomba kwake. Hata ungekuwa ni wewe, mtu anakuja kukwambia wewe, lakini yani kwamba endapo utampa atapata njia nyingine. Huo si usaliti sasa? Mungu anasema tutamuomba na tutamuona, tutamtafuta tutamuona, tutakapomtafuta kwa moyo wote. Sema wote. Ndiyo. Jambo la tatu au ukweli wa tatu kuhusu maombi. Ukweli wa tatu kuhusu maombi. Maombi ni jambo la imani, sio jambo la hisia. Maombi ni jambo la imani, sio jambo la hisia. Maombi ni jambo la imani, sio jambo la hisia au misisimko. Hisia au misisimko. Maombi ni jambo la imani, sio jambo la hisia wala msisimko. Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 23 na 24. Marko 11 mstari wa 23 na 24. Marko 11 mstari wa 23 na 24. Yesu alisema hivi, yeyote, yeyote, hakusema mchungaji, hakusema nabii wala mtume, yeyote, yani hata wewe, yani yeyote ni yeyote, yani manake yeyote ni yeyote, yeyote. Weka jina lako labda hapo, Kama Biblia ni ya kwako naandika Dickson akiomba, Yani pale baadaye yeyote weka jina lako, Yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini au ukatupwe baharini, alafu akaamini ya kwamba yale anayoyaomba yamefanyaje? Yametukia, yamekuwa, yamefanyika. Sio akifika nyumbani akaangalia akakuta yamebadilika ndo anajua yamefanyika. Anayapokea, anaamini yanafanyika muda anapokuwa anaomba, muda anaoomba yametukia. Alafu udhihirisho kwenye maisha ya kawaida yatakuwa yake. Hiyo ndo kanuni. Kwa hiyo kama una uhakika wakati unaomba hapa, Kwamba hey, Baba asante, Tanzania iendelee kama ilivyokuwa inatakiwa, isikwame kokote. Mambo yote ambayo Rais Magufuli alikuwa anataka yafanyike, Bwana yaendelee, yasikwame. Kama una uhakika kutoka hapo unasema yani mama hakuna kitu. Sasa kama ni hivyo usingeomba, unapoteza muda. Kwa sababu wakati unaomba unapaswa kuwa umeshafika mahali ambako jibu ni yametukia, yamefanyika rohoni. Alafu kama huo ndo uhakika ulionao moyoni, hakika utayaona, yatakuwa yako. Ndio maandiko yanavyosema. Hebu soma mwenyewe, nisomee kwa sauti yako mwenyewe. Marko 11:23, soma kwa sauti. Aha. Yeyote atakayeuambia mlima huu ukatupwe baharini, asione shaka, asiwe na wasiwasi, aamini ya kwamba haya asemayo yamefanyaje? Yametukia. Ni wakati ujao au ni wakati gani? Wewe sio huo huo. Wakati huo huo ni yanatukia. Yametukia maana yake tayari ishakuwa, imeshatokea hiyo. Kwa wakati unaomba, hakikisha kabla ya kuomba umefika mahali ambako unajua hili kwa sababu nimeliona kwenye neno la Mungu, neno la Mungu linasema hivi. Basi ili ninapokwenda kuliombea ninaacha nimelimalizia mbele za Mungu. Ila hata kama litachukua mwezi, mwaka, haibadilishi lolote, lilitokea tangu siku ile nilipoomba. Ila wengi hamko hivyo. Unasubiri likitokea, anasema Bwana amejibu. Alishajibu tangu naomba, acha ujinga. Si umeona pale, aamini ya kwamba yametukia, alafu yatakuwa yake. Yata inafuata, lakini aamini muda huu anapoomba, anaposema kwenye uwepo wa Mungu. Hapo vipi? Haya, mstari unaofuata. Yoyote mkiomba, yoyote muombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea muda huo. Yaani imekuwa tayari. Mnayapokea. Alafu wewe ndio unavyoombaga hivyo sasa. Wewe unakuwa unayapokea wakati unaomba. Au unasema nimeomba hata mimi mtumishi, sio kwamba siombi, sema tu ndio hivyo, yani najua imani zinatofautiana, najua upako na neema ili ujitetee. Unakosea hapo tu. Yote myaombayo mkisali, amini ya kuwa mnayapokea, alafu yatakuwa yenu. Hapo kuna cha mchungaji wala mwinjilisti hapo? Kuna cha nabii au mtume hapo? Si yeyote. Sasa baada ya leo sasa si unaona sasa maombi yalivyo raha. Hivi nikupe siri. Kwa mfano ungekuwa unajua kila ukiomba unapokea, ungekuwa mvivu wa kuja kuomba kila Jumatatu hapa. Ungekuwa unasubiri mchungaji mgeni aje ndio uje Jumatatu kuomba. Tuongee vizuri yani, tuongee. Kwa mfano Jumatatu ijayo unakuta wako watano. Itakuwa ni jambo la kushangaza wakati umeshajua siri ya maombi. Hivi unajua kwa nini watu hawapendi hata kuomba au matukio ya kiroho makanisani? Ni kwa sababu hawajui faida. Akifundishwa akajua, atakuwa anakuja kupiga magoti mwenyewe bila mtoto. Kwa sababu anajua ninapoomba yametukia, nimeyapokea. Yaani hakuna mtu mwenye matokeo kama mwombaji, kwa sababu hata kama siyaoni leo, lazima yatatokea tu. Umeelewa hiyo? Umeelewa vizuri eh? Jambo la nne kuhusu maombi. Maombi ndio njia pekee ya kutiisha mwili na kukupa ushindi dhidi ya dhambi. Maombi ndiyo njia pekee ya kutiisha mwili na kukupa ushindi dhidi ya dhambi. Maombi ndio njia pekee ya kutiisha mwili na kukupa ushindi dhidi ya dhambi. Sio kasema unajua tuko duniani hapa jamani, tumevaa mwili. Yaani duniani hapa kutotenda dhambi haiwezekani. Kama wanadamu lazima ukosee tu. Tunaishi kwa toba, hatuishi kwa toba, tunaishi kwa maombi. Ili tusitubu kila mara. Mtu anayeomba hawezi kuwa mtenda dhambi wa rejareja. Haiwezekani. Waebrania 5:7. Waebrania 5:7. Waebrania 5:7. Maandiko yanasema yeye Yesu katika siku zake za mwili alimtolea yeye awezaye kumwokoa maombi na dua na sala na machozi na kulia sana, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Yesu mwenyewe alipokuwa na mwili, ili aweze kunusurika na mwili asimkosee Mungu, dawa ilikuwa ni kuomba. Alimtolea Mungu maombi, alimtolea Mungu sala, alimtolea Mungu dua, machozi, kulia. Alikuwa ni mashine ya maombi Yesu. Ndio maana ya kutenda dhambi. Wewe unatenda dhambi kwa sababu uombi. Unanisikia vizuri? Maombi ni maisha, maombi sio matukio. Wakristo wengi tunaomba kwa sababu ya matukio. Kwa mfano ukija hapo ukakuta kuna watu walivunja mlango wakachoma spika na vitambaa madhabahuni, mnaanza maombi. Baba, tunashindana na kila watu waovu wanaopambana na kazi yako. Yaani maana yake matatizo yamekupa maombi. Sio maombi ni tabia, ni maisha. Wakati wa raha unakula tu. Mme akichepuka akazaa nje unaanza mifungo. Una akili sasa wewe? Wengi ndivyo tulivyo. Umepewa barua ya kufukuzwa kazi. Umeambiwa miezi 3 tunapunguza watu. Unaanza maombi, Baba Mungu anitetee kazini. Muda huu ambapo hujatikiswa, mwendo mdundo, hakuna kuomba, hakuna nini. Upo upo tu. Sawa. Endelea. Hivi unajua hakuna kitu kigumu kama kuomba wakati una matatizo. Kwa sababu tatizo lako linakuwa ni halisi kuliko unachotarajia kwa Mungu. Tatizo linakuwa halisi mno, yani uhitaji imani kuona kwamba kesho napewa barua ya kufukuzwa. Yaani uhitaji imani, unakuwa unajua. Ila Mungu abadilishe. Hiyo ni ngumu kidogo. Yaani hiyo ndio inahitaji, ni ngumu. Yaani moyo unajua ukweli, alafu unataka kuuambia kwamba Mungu atafanya kitu. Wewe rahisi namna hiyo. Ila kabla hujapewa hiyo barua ukaomba, kabla hata tangazo halijaja, utakuwa na amani. Unajua Mungu niliyekuwa nikimtumikia, Mungu niliyekuwa nikimuomba atafanya njia pasipokuwa. Ndio maana maombi ni maisha, sio matukio. Maombi sio kitu cha kuomba. Oh, corona imekuja, kanisa tuombe. Mnaanza kuomba kwa sababu ya corona. Maombi sio zimamoto. Sio zile mashine za kuzimia moto, zile za fire extinguisher. Maombi ni maisha. Maombi sio spare tire, kipasuka pancha ndio mnaweka lingine. Maombi ni maisha. Sema amen. Sasa Yesu alipokuwa na mwili alimtolea Mungu maombi na dua na sala na machozi na kulia, akasikilizwa na akashinda mwili, akashinda dhambi, akashinda kila mtego na kila hila, kwa sababu alikuwa ni mashine ya maombi. Sema mashine ya maombi. Haya, andiko lingine, Mathayo 26 mstari wa 40 hadi 44. Mathayo 26 mstari wa 40 hadi 44. Hapa kuna habari za Yesu alipokutana na wanafunzi alipokwenda nao Getsemane kuomba. Alipokwenda nao Getsemane kuomba. Alipokwenda akaja akakuta wamelala. Akawaambia, jamani, hamkuweza kukesha na mimi hata saa moja? Akawaambia, amkeni muombe. Akarudi mara ya pili hadi ya tatu. Ya tatu akawaambia, jamani, ombeni, kwa maana roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Udhaifu wa mwili hautibiwi na kujitia moyo na kulialia na kujitetea tetea. Sisi ni wanadamu, najua sisi ni vijana, mwili unawakawaka. Kuna watu wengine ambao wameuweza ujana na wamemaliza ujana vizuri. Kuna watu ni wanaume lakini wanaheshimu ndoa zao, zipu zao hazifunguki. Kwa nini? Kwa sababu wanauweza mwili kupitia maombi. Sema amen. Ndo kanuni, mwili unawezwa na maombi, uombi utakwisha. Yaani hata ungekuwa ni askofu, usipoomba utazini ofisini, utazini na washirika. Yaani mwili hauogopi yeyote. Dawa ya mwili ni nini? Baba asiyeomba atalala na house girl. Umenielewa vizuri? Bosi asiyeomba atalala na secretary. Kwa sababu mwili upo pale pale. Dawa ya mwili ni kuomba. Ukiomba mwili unatulia, mwili unanyamaza, unatii cha Mungu ambacho unajua moyoni mwako unapaswa kufanya, unafanya mapenzi ya Mungu bila shida. Yesu alisema mwili, roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo usipoomba unaingia majaribuni. Ombeni msije mkaingia majaribuni. Majaribu ya mwili yanategemea na kutokuomba kwa mtu. Na yeyote aliyeko hapa ambaye amewahi kumtenda Mungu dhambi katika mwili, utajua kabla ya kufanya uchafu wako na ujinga wako, hiyo wiki ulikuwa hujaomba kabisa. Ukumbuki mara ya mwisho ulifunga lini, ulikuwa unakula tu unabugia tu. Naongea na mtu mndani. Kwa hiyo njia rahisi ya kutuisha mwili ni nini? Ni kuomba, usijidanganye. Zaburi ya 32 mstari wa 6. Zaburi ya 32 mstari wa 6. Zaburi ya 32 mstari wa 6. Maandiko yanasema basi kila mtu mtaua au mcha Mungu Akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji mengi yatakapofurika hayatamgusa yeye. Shetani atakapoleta mto wa majaribu, mto wa changamoto, hayo maji hayatakufikia kwa sababu uliomba kabla hayajaja. Zaburi 32:6. Basi kila mtu mtaua na kuombe wakati unapopatikana. Hakika maji mengi yatakapofurika hayatamsogelea, hayatamgusa yeye. Unataka kumaliza ujana vizuri? Omba. Nje hapo utakuwa kijana mtenda dhambi anayelialia mbele za Mungu kila siku. Na watu hapo tukianza maombi unaweza kukuta mtu analia machozi, kumbe analia maombi, anaomba tu, anaona dhambi zake tu, sio uwepo wa Mungu. Unaweza kufikiri uwepo wa Bwana umeshuka, kumbe ni yeye tu, shetani anamkumbusha, juzi ulifanya hivi, jana umefanya hivi, analia. Kumbe sasa dawa ya dhambi na mwili, yani kwa mwili kwa ujumla, ni swala zima la kuwa muombaji wa mara kwa mara, asiyejali ana hali mbaya au nzuri. Maombi ni maisha. Wanaoomba sio wenye shida tu. Lakini atangia hapo matatizo tulionayo jamani, utaacha kuomba kweli? Ukiangalia wewe mwenyewe kuna maeneo mengi unahitaji Mungu akutengeneze. Uongo kweli? Ayo, ukitoka kwa wewe kutengenezwa na Mungu, unatoka familia yenye matatizo. Kila familia ya Kiafrika ina matatizo yake. Hata ingekuwa ina hela sana, unaweza kukuta wana hela ila wana magonjwa ya kurithi. Wana hela lakini ndoa hazidumu. Wana hela lakini kuna vitu fulani huwa vinawazuia. Kwa hiyo lazima unahitaji kuomba. Sasa bahati mbaya umeoa au umeolewa, umeongeza mwenye matatizo mwenzako. Na yeye huko alikotoka huwa kuna matatizo ya kwao. Matatizo mawili yameungana. Hey. Alafu ananiambia mimi yani hata kuomba siwezi, robo saa ni nyingi. Hujawahi kutafakari maisha yako ukaona yanavyohitaji Mungu. Mbona maombi ni rahisi? Kumaliza saa moja ni rahisi. Unaweza ukaweka dakika 20 maombi binafsi kuhusu mimi, 20 kuhusu familia yangu, 20 kazini, 20 za nchi, kanisani kwetu. Sasa hujaomba saa na nusu tayari hapo. Niambie huwezi kuomba saa wewe. Ni vile tu wewe ni mtu careless. Yaani maana yake careless neno lake la Kiswahili asiyejali, asiyejali. Haya, jambo la tano kuhusu maombi. Nafikiri niishie matano tu, yanatosha. Yanatosha matano. Jambo la tano kuhusu maombi. Kiwango chako cha uchamungu kinarahisisha kujibiwa kwako kwa maombi. Kiwango chako cha uchamungu kinarahisisha kujibiwa kwako kwa maombi. Kiwango chako cha uchamungu kinarahisisha kujibiwa kwako maombi. Acha nikusomee maandiko kadhaa. Andiko la kwanza ni Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 3. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 3. Maana yake ni nini? Maandiko yanasema palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida kiongozi wa kikosi cha Kirumi kiitwacho Kitalia. Huyu alikuwa mcha Mungu, alikuwa mcha Mungu yeye pamoja na watu wa nyumba yake. Alikuwa mcha Mungu yeye pamoja na watu wa nyumba yake, na alikuwa amejaa matendo mema na alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Pointi ya msingi pale, alikuwa mcha Mungu, alafu alikuwa akimuomba Mungu daima. Matokeo yake, malaika wa Bwana akatumwa, akaja akasema, Kornelio, Kornelio, maombi yako na sadaka zako vimekuwa ukumbusho mbinguni. Maana yake hakuna ombi ulilowahi kuomba alijawahi kufika. Kila mtu ambaye ni mcha Mungu maombi yanafika. Haya, andiko lingine mmeliandika hapo, ila unaweza kaliandika kwenye hii kipengele, Waebrania 5:7. Yesu alisikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Maandiko yamesema hivyo, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, sio kwa sababu ni mwana wa Mungu, sio kwa sababu ametokea mbinguni. Hakuna. Ukishakuja huku duniani huku ukawa na mwili wa kibinadamu, Mungu hakusikii kwa kuwa mwana wa Mungu. Eti niliongoza sala ya toba, haitoshi. Lazima uishi maisha ya ucha Mungu wa kweli kama unataka maombi yajibiwe. Waebrania 5:7. Andiko lingine Matendo 10 mstari wa 34 na 35. Matendo 10:34 35. Petro akapaza sauti akasema, sasa ninajua ya kwamba Mungu hana upendeleo.
Sema Mungu hana upendeleo. Sema Mungu hana watu maalum. Kila mtu ni mtu maalum endapo atazingatia hizi kanuni. Alafu mstari wa 35 akasema, bali katika kila taifa mtu yeyote atakayemcha yeye na kutenda haki, atasikilizwa au atakubaliwa na yeye. Mtu yeyote atakayefanyaje? Atakayemcha yeye, atakayemcha Mungu na kutenda haki atakubaliwa na yeye. Hapo vipi? Kuna cha miaka 10 ya wokovu au uliokaa muda mrefu au mfupi hapo? Tuongeze andiko lingine kuhusu ucha Mungu hapo hapo. Ile ile Yohana 9:31 tulioisoma. Yohana 9:31. Kama ulikuwa makini utagundua ilikuwa inasema hivi: nasi twajua ya kwamba Mungu hawasikilizi wenye dhambi. Alafu Biblia inasema, inaendelea anasema, bali kila mtu amchaye yeye na kuyafanya mapenzi yake, huyu atakubaliwa na yeye au atasikilizwa na yeye. Anayefanya mapenzi ya Mungu na kumcha, sema ucha Mungu. Tunaposema ucha Mungu unajua ni nini? Ucha Mungu ni ile hali ya kujua kwamba ninaweza nikazini alafu nikaomba rehema kwa damu ya Yesu nikasamehewa. Lakini badala ya kuzini kwa sababu kuna kusamehewa, ukasema ninamheshimu Mungu, haijalishi, bora kama ni kazi, bosi ananitaka, bora niache kazi kwa ajili ya Mungu. Huo ndio unaitwa ucha Mungu. Sio unatenda dhambi kwa sababu kuna kusamehewa. Watu wengi makanisani hawamuoni Mungu kwa sababu wamerahisisha mno. Anatenda dhambi, anasema Mungu ni wa rehema. Unajua Mungu anajua si ni dhaifu. Utamuona Mungu. Uwezi ukaja, yani wewe wa hivyo na yule aliyekaza, mkipiga magoti, huyu aliyekaza ni shujaa. Yeye ashindaye nitampa matunda ya mti ule wa uzima. Yeye ashindaye, sio yeye atendaye dhambi na kujilizaliza. Umenisikia vizuri? Uko mahali pa kutetea imani, uko mahali pa kubaki na Mungu au mkosee Mungu, alafu unasema nitatubu. Wewe huwezi kumuona Mungu wa Biblia, itakuwa hadithi tu. Kumcha Mungu ni ile hali ya kuepuka uovu. Andika maana, kuna maana mbili za kumcha Mungu. Maana ya kwanza ni kuepuka uovu. Kumcha Mungu ni kuepuka uovu. Kibinti huko hapa, eti kijana anasema anakutaka, anataka kuchumbia, mmeanza kuwa na mawazo hayo, alafu anakuambia njoo chumbani kwangu, njoo ninapokaa. Anakaa peke yake. Wewe unakwenda pale Jumamosi kumtembelea peke yako. Akili zako mbovu sana. Unatarajia nini? Lakini anaimba kwaya, anahubiri. Hapo hujaenda kama kiongozi wa sifa pale. Pale umekwenda kama mtu anayempenda, mwenye hisia naye. Utasimulia yaliyokutokea. Kwa hiyo umeshaona yale mazingira sio mazuri, mwambie njoo tukutane kwenye ka restaurant ka wazi tuongee. Tunaongea. Pale kuna neno gani alitoke ambalo ungeliongelea kule likaeleweka? Kumcha Bwana ni kufanyaje? Kuepuka, sio kufuata uovu kwa kisingizio cha kutubu, kuepuka. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Alafu sura hiyo ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 10. Ayubu sura ya kwanza mstari wa pili, wa kwanza hadi wa pili. Alafu Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 10. Maandiko yanasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepuka uovu. Alimcha Mungu na kuepuka nini? Sio aliufuata uovu kwa sababu kuna kutubu, kuna damu ya Yesu inayotakasa. Usiku kabla ya kulala nitatubu. Huo ni ujinga huo. Watu wa AIC, mnanisikia vizuri? Huu ndio ukweli unaopaswa kujua na uishi. Mstari wa 8, Bwana akamwambia Shetani, unatoka wapi? Shetani akasema natoka kuzurura huku na huku na humo. Bwana akamwambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Yaani majitu ambayo yanamcha Mungu kwa kiasi cha kuepuka uovu, Mungu anayajua hadi kwa majina, hadi huwa anatamba nayo, yani Mungu anatamba nayo. Umemuona mtumishi wangu Ayubu? Hakuna aliye kama yeye duniani. Ni mmoja, ni mtu mwelekevu, mmoja anayemcha Mungu na kuepuka uovu. Mungu anatamba. Mwangalie jirani yako, Mungu anatamba kuhusu.
Au anasikitika kuhusu wewe? Kwa kweli tuseme uongo, kuna wengine wengi hapa Mungu anasikitika. Kuna wakati anafurahi, lakini kuna wakati hivi, yani kama maji yanapanda mlima yanashuka, yani kupanda na kushuka. Weka mkono wako juu, sema Bwana, nipe roho ya uchaji kuanzia leo. Nipe neema ya kusimamia ukweli na usahihi wa mambo, hata kama sitaeleweka, hata kama wanadamu wote watanitenga, katika jina la Yesu. Kwa mfano, mimi niliweka msimamo wangu mgumu kidogo. Watu wengine wananifahamu kwa sababu ya corona, yani watu wengi wamenifahamu kwa sababu ya corona. Mimi nilisema tangia hapo, mimi sikubaliani na chanjo, sitachanjwa, mke wangu achanjwi. Wakristo wote nao wasimamia makanisa zaidi ya 10 hawachanjwi. Asubiri, sio amina, sio amina. Kwa nini? Kuna warakini mwingi kwenye ujinga. Hii ni mambo ya kisiasa wanataka kulazimisha kwenye afya za watu. Nilisema hivyo, usalama wakawa wananisumbua, wanafuatilia namba yangu, sijali lolote. Mahali pa ukweli ni pa ukweli, bila kujali utaumiza wangapi, bila kujali utajihatarisha kiasi gani. Na tangia hapo Bwana amekuwa mwema na hakuna takataka iliyonigusa. Wewe utaweza? Wewe unajitaka, unataka wakuue, utakufa. Nani aniue? Bwana ndiye anisaidiaye. Mwanadamu atanitenda nini? Waebrania 13:6. Ila sasa kuna watu wengine hata kazini tunatishiwa, usipokubali kutega bega tunakufukuza. Unasema ili kukaa na kibarua changu bega hili hapa. Cha ujinga wewe. Kikazi cha 500,000 kinakufanya uhatarishe uhai wako. Unapaswa kufika mahali ambapo huelewi kitu na unaona kina warakini, unasimama unasema. Sio unasema wewe inabidi tu. Kuna watu wanafikiri kumuunga mtu mkono ni kufanya kila kitu chake. Hakuna. Kwa mfano tunasema tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ni kusimamia sehemu yako vizuri. Sio kwenda kutega bega. Sio kukubaliana na kila kitu. Wewe. Kwa mfano wewe ni mkuu wa wilaya, unasimamia wilaya yako vizuri na kwa ya mfano. Hapo umemuunga mkono rais. Sio akisema tunakwenda hivi, unasema twende hivi. Kaa chini, unajisikia kuendelea kusimama, unasema lakini nitafanyaje? Huo ni ujinga. Wacha Mungu wanasimamia wanachokiamini mwanzo. Sema amen. Ehe, kwa hiyo huo ndio ucha Mungu. Hiyo ni maana ya kwanza. Wewe ubadiliki, unakuwa kama Yesu, ni yeye yule jana leo na hata. Ila wewe leo ndio, leo ndio, kesho hapana. Wewe huyo huyo mmoja. Uliwahi kuona chemchemi moja inatoa maji ya moto na ya baridi? Naongea na watu muda. Naongea na wengine wengi wa YouTube maelfu. Unapaswa ujulikane kama we ni baridi ni baridi, ni moto ni sio. Kuna wakati anapoa moto, kuna wakati anapoa. So hayo ni maisha sasa. Umekuwa mkaa. Mkaa ndio ukiwa kwenye jiko wa moto. Ukishuka chini unakuwa mweusi. Mambo gani haya? Mwambie jirani yako inua viwango. Ehe, huo ndio ukweli. Inua viwango. Yaani kama unasimamia cha Mungu, simamia cha Mungu mwanzo. Hivi unajua kwamba watu walioleta hii imani mpaka Ukristo umetufikia sisi miaka zaidi ya 2020 ni kwa sababu walisimamia wanachokiamini mpaka mwisho. Wengine hadi kwa gharama ya kufa. Wewe hakuna atakaye kuua, lakini bado unaogopa tu. Hata kusema ukweli unauona. Yesu awabariki sana. Sawa, sasa sijui nifanyeje. Frank, maliza hiyo video. Haina haja, endelea, inatosha.